Au hayana uhalisia katika waqi ambao tunaishi nayo. Kwa utapata neno kama hili, ndugu mtazamaji, ni neno kubwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amelihimiza katika hadithi mbalimbali na vile vile kulikemea hili ambalo ni kinyume ya ukweli. Kwa hivyo huu ni mukaddima tu tumeanza na ndugu yangu Sheikh Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuwe miongoni mwa wale wa kweli. Naam Sheikh Muhammad.
Shukran sana Sheikh Ahmad Lali kwa ufunguzi huo. Naamini nawe mtazamaji wangu mpendwa umeendelea kunufaika, nawe pia nikikuomba uendelee kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hadi tamati, ambapo tutakupa fursa pia wewe kupitia 0722 600 333 ama 0722 600 333 katika lugha ya Kimombo, kupitia ujumbe mfupi wa WhatsApp, ujumbe mfupi ama kupitia YouTube na Facebook pale, swali lako, changizo na lipi la kujifunza zaidi kuhusiana na mada hii ya ukweli. Kama ndio mwanzo unafungulia runinga yako, kipindi ni Tabia Njema, tukiwa naye Sheikh Ahmad Lali katika studio hizi za Al-Khajar, na leo mada kuu tunazungumzia maswala mazima ya ukweli. Naam Sheikh.
Na Sheikh Muhammad, tukija katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim rahimahullah min hadithi Abdullah bin Mas'ud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tuwe wa kweli katika hadithi ambayo ni maalumu kwa watu, hadithi maarufu. Mtume anasema alaikum bisidq, alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa na ukweli, kusema ukweli, vitendo vya ukweli.
Bisidq.
Na neno hili linaenda kila mahali katika mambo ambayo tunakubaliana nao katika maisha yetu, na tutakuja kueleza sampuli za ukweli. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tujilazimishe kuwa na sifa au na tabia hii njema ya kuwa na ukweli. Kwa nini anasema hivyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, fa inna sidqa yahdi ila albirr, hakika ukweli inakuongoza kwenda katika kuufikia wema, ambayo ni moja katika mahasinul akhlaq, kwa sababu albirru kadhalika min mahasinil akhlaq, inatufikishia tuufikie wema.
Naam.
Na wema katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema mwishowe unakuongoza kukupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Peponi
Kwa hivyo hii ndio sababu ya Mtume kutuhimiza ukweli, kuwa wa kweli, kusema ukweli, vitendo vyetu viwe vya ukweli, na akatutaka kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujilazimishe na jambo kama hili au na tabia hii njema ya ukweli.
watala
Kisha Mtume akahimiza katika hadithi akasema, hili la kujizoesha kusema ukweli na ukawa wewe unakusudia kile unapozungumza maneno yako yawe ya ukweli, kusiingie urongo ndani yake.
ya kweli
Mtume anasema hili ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu kama ule akiendelea kuwa mkweli, mwishowe anaandikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni siddiqa, ni katika wale wa kweli.
kweli.
Na ukumbuke anapoandikiwa mtu katika daraja ya kwamba yeye anahesabiwa ni katika wa kweli, ameingia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema waman yuti llaha warrasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Rasula siddiqina rafika,
Ni daraja iliyoje!
baada ya manabii
Baada wewe unajilazimisha kuwa mkweli, vitendo vyako, maneno yako, biashara zako ni ukweli tu, basi wewe mwishowe unaandikiwa katika wale wanaingia katika faili ya wakweli. Uko pamoja na nani? Maa nabiyina.
biina
Na aya imeanza waman yutii llaha, mwenye kumtii Allah, warasula, na mtume, basi hawa watakuwa katika miongoni mwao.
na mtume wake,
Yoyote katika sisi, madamu unamtii Allah, unamtii mtume katika yale ambayo wameamrisha, wewe utakuwa maa alladhina an'ama Allah, utakuwa pamoja na hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Na neema hapa ni neema ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ambayo kila mmoja wetu tungeiomba
Ndio Mtume akainasi katika hadithi, wa innal birra yahdi ila aljanna, kwamba wema ambao tumeupata kwa kujilazimisha kusema ukweli Wema huu utatufikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
yahdi. Wa Taala.
Na aya ikimalizika anasema wahasuna ulaika rafiqa, hao ndio watu bora kuwa nao karibu kesho.
Rafika,
Watu gani hao Muhammad?
kuwa na mabiyina,
Annabiyina, mitume, wasidiqina, wa kweli, washuhada, wale ambao fariki mashahidi katika vita vilivyopita vitukufu, Ghazwatu Badr, Ghazwatu Uhud, vita mbalimbali vitukufu, mashahidi kama wale ambao wamelala wengi katika Baqi, katika makaburi yaliyoko katika Maka jirani na Masjid al-Haram, uwe pamoja na wale peponi, wasalihina, wema mbalimbali.
Wasidikina, Na mashuhada waliokufa Maka.
Basi hakuna urafiki mzuri kwa jirani kuliko hawa. Sasa hii sifa ya ukweli, na yule ambaye ataandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni miongoni mwa hawa, basi ukumbuke uko katika neema kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa. Wataala.
Na Mtume vile vile katika hadithi akatutahadharisha kinyume cha ukweli, wa huwa qaulul batil, maneno ambayo hayaendi sambamba na waqi vile uko na uhalisia ulioko.
Ukweli.
Mtume akasema wa iyyakum walkadhib, na watahadharisha na hili la kusema urongo ambalo ni kinyume cha ukweli.
Kadhib. Cha ukweli.
Kwa sababu gani? Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo mwishowe unakupeleka katika uovu, uchafu, na fujur mwisho wake inakupeleka katika moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa hawa ambao ni warongo. Kwa utapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukataza na hili ambayo sio mahasinul akhlaq, bali katika akhlaqil madhmuma, tabia ambazo zimekatazwa, zatukanisha na haziendi sawa na muumini kisawasawa, kwa sababu muumini anatakiwi awe na sifa kama hii au tabia kama hii ya urongo.
Sambamba.
Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kujizoesha kuzungumza urongo na kukusudia, wayataharra alkadhiba, yeye anakusudia tu kila anapozungumza adanganye, basi huyu naye yuktaba inda Allahi kadhaban, mwishowe naye ataandikiwa ni katika wale warongo.
Waongo.
Sasa ikiwa katika wale ambao tumehitajiwa katika aya ma'alladhina an'ama Allah, ambao miongoni mwao ni as-siddiqina na nabiyina, kinyume chake ni warongo, na utaandikiwa kadhaba minal mukadhibina.
Sidikina.
Ina maana ikiwa ni kinyume cha aya, wewe huko katika wale minalladhina an'ama Allah, itakuwa ni kinyume chake, utakuwa ni katika wale waliokosa rehema za Mwenyezi Mungu, hawatoipata pepo ya Mwenyezi Mungu.
Waliolaaniwa.
Itie unapotaka waliolaniwa, kwa sababu hawako na waja wema.
Naam.
Na hawa nabiyina ndio walisifiwa na sifa hiyo.
Kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika na tabia as-sadiqul amin, mkweli.
Amin.
Na mitume mingine katika aya unaona aya mbalimbali imewasifu siddiqa, wa kana siddiqan nabiyya, alikuwa mkweli kisha nabii. Kwa neno la ukweli limepewa nafasi kubwa katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika mahasin al-akhlaq, ni tabia njema kwa Muislamu kujipamba na sifa hii ya kutamka ukweli.
Ya ukweli.
Na ni muhimu kwa sababu hata sisi katika majumba yetu, maana tukizungumza akhlaqi za tufaa sisi wazee na vile vile watoto wetu, ni vizuri mzazi nyumbani awe na tabia hii ya kuwalazimisha watoto wake kuwa na ukweli au kuzungumza ukweli kila wakati, ili kusizoeleke tabia hii ya kusema urongo. Japokuwa sisi kwa upande mwingine huwa tunawafunza wao, ndio tukasema wakati mwingine sisi tunakosea kama wazazi.
Wazazi.
Mmoja katika hadithi ambazo watu tutolea, mzazi humtuma mtoto baada ashasikia pengine kuna hodi, kuna mtu anakuja, tunaambiwa kila wakati baba akatuma mtoto akamwambiaje?
Kamwambie baba hayuko.
Hayupo. Sasa mtoto kama ule akienda anasema ukweli, anasema baba ameniambia nikwambie hivi.
Baba ameniambia. Baba ameniambia nikwambie hayuko.
Sasa utapata hapo tunamfunza ule mtoto, kwa nini baba aseme hivyo na wakati yeye yupo, yanituma mimi nikamwambia huyu mgeni anaibisha hodi sipo. Sasa utapata tunawafundisha hili ambalo Mtume analikataza kwamba na watahadharisha na urongo. Lazima tuanze ukweli majumbani. Wewe kama mzazi uwe mkweli mbele ya watoto wako, watoto wataiga, kwa sababu tunapata katika mafunzo ya kidini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni uswatun hasana, Mtume alikuwa ni mkweli, maswahaba wakasifika na sifa hiyo, kina Abu Bakar ni Siddiq wakapata sifa hiyo ya ukweli.
Hasana. Welcome.
Kwa hivyo na sisi tujilazimishe na tabia hii njema kuwa na ukweli.
Asante sana Sheikh wetu Sheikh Muhammad Ahmed Lali kwa kutufungulia huko katika mitandao ya kijamii. Awadha anasema tabarakallahu fika, fikra njema na fursa adhima kwa talabul ilmu. Allah afanikishie jambo hili Rabi, inshallah tutajiunga nasi. Shukran sana La Hajara kwa taarifa hii adhima, Allah barik. Shukran sana Awadha, na endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hassan Wanjiku anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mitambo inshallah ishughulikiwe, itakuwa vema. Tunapata live loud and clear kutoka Saudia. Asante sana Hassan Wanjiku. Bado tatizo la angavu, tatizo la intaneti katika ukanda huu wa Afrika Mashariki bado kuna changamoto kiasi, lakini naamini inshallah mwelekezi wangu wa kipindi hiki yuko hapa. Baada ya kipindi hiki kumalizika utakipata marejeo yake kikiwa safi ama loud and clear zaidi, lakini endelea kutegea, endelea kunufaika kwa wakati huu. Sheikh, tumeshagusia umuhimu katika kitabu cha Qur'an na hadithi za Bwana Mtume, na tukaona sifa ya wakweli kesho watakuwa wapi.
Naam. Naam. Naam.
Tukaona pia vile vile umuhimu wa ukweli, ile hadhi ama ile level iliyopewa hili neno la ukweli. Baada ya manabii kukatajwa wakweli, kando na kutajwa wale waliopigana vita vya jihadi na vitu vingine, hawakutajwa hawa kwanza, kulitajwa wakweli.
Ndiyo, wakweli.
Na tukiangalia katika aya mbalimbali kama tulivyozitaja katika Qur'an, kumeanzwa neno mkweli alafu nabii. Kwanza ni sifa ya mtu kuwa nayo ukweli.
Ndio.
Tuzungumzie hili pengine vigawanyo vya huu ukweli ni vipi, alafu pia tuzungumze kwa nini manabii, haswa tukirudi katika kuitafsiri hii aya, kwanza walipewa sifa ya ukweli alafu wakaja kupewa cheo cha kuwa manabii.
Naam. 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 Naam, nafikiri kabla hatujataja hizi sampuli za ukweli, tushike hili ambalo umelizungumzia, kwa sababu mitume wao wamepewa ujumbe kufikisha kwa umma, na katika njia sahali ambayo ujumbe utafika kwa haraka ni kwa wale umma unaowalingania wanakutazama we mwanzo.
Naam.
Ndipo pale tunapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume, alipofika miaka 40, kabla hapo Makuraish walimkubali kwamba ni mkweli kwa mazungumzo yake, ni sadiq, hakuna aliyepinga hilo. Kwa hivyo walikuwa tayari walazimike kujipamba na sifa hii ya ukweli ili iwe sahali kuifikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ule wa taala
Kwa utapata katika wanabii tayari wameingia katika sifa kama hiyo, wakana siddiqan nabiyya, walikuwa ni wakweli, kisha wakapata daraja hii kubwa nyingine utume baadaye.
nabia ya utume.
Kwa utapata na hapa kama tulivyoisoma hii aya kwamba wakweli wametangulizwa kwa sababu tayari wakweli inaanza kwa mitume, annabiyina wasiddiqina, kwamba hawa wakweli ilianza kwa mitume.
Sidikina.
Kwa hivyo lazima tuwataje namba mbili, kabla shuhada, kabla salihin. Pia ni kuonyesha manzila kubwa sana ya sifa ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imepewa daraja ya juu, kwa sababu katika hawa shuhada pia na wao wataingia katika sifa ya as-sadiqina, wa kweli. Sadaqullaha,
Walimsadikisha.
walimhakikishia Mwenyezi Mungu kwamba tumeamrishwa twende katika vita kama hivi vya kheri, kwa hivyo tumetoka, kwa hivyo tumekuwa wa kweli, kwa hivyo wameingia hapo. Kisha wasalihina, na wao pia wamekuwa wa kweli, kama tutakuja kueleza katika anwaa za sidqi. Mmoja katika anwaa zake ni mtu kuona asidqu ma Allah. Kwa hivyo amekubali yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ni haki, ni kweli, na yeye akatabikisha, ndo akaingia katika sifa ya wale as-salihin.
Ya wale wa kweli.
Kwa hivyo utapata mbali na kutajwa vigawanyo mbalimbali hapa, lakini utapata hawa wema waliotangulia tayari hii sifa imewahusu kwa upande mmoja ama pande mbili. Kama tulivyoeleza, manabii imehusika na siddiqina, shuhada wameingia katika sadiqina kwa sababu wamefikisha ile amri ambayo wameamrishwa na wakaenda pale na wakahakikisha kwamba tutasimama imara pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na walikubali.
Wamekuwa wa kweli, hawakuwa wale wanafiki kwenye kukimbia vitani. Na baadaye tunapata wale as-salihina waliokuja baada ya wema hawa, na wao wakawa na sifa hii, kukubali haya yaliyomo ndani ya vitabu ni ukweli na wakakubali. Kwa hiyo utapata sifa tayari ipo kwa waumini mbalimbali ambao wametajwa katika aya kama hii.
Katika aya hii pengine tubakie hapo hapo Sheikh Ahmad Lali, nikikukata tumeshajua kuwa wale waliopigana jihadi wameingia katika hii sifa, manabii nao pia wameingia katika hii sifa, na waumini wameingia katika hii sifa.
Naam. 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 As-sadiqin. Wameingia katika. Naam. Naam.
Lakini pengine mtazamaji wetu pale anaweza jenga taswira, haswa sisi tunaoishi katika zama za balaa, zama zenye zahma za mikokaa na mirungi na kila aina ya dhiki na balaa tunazoziona kila uchao.
Naam. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu anatuchapa mara tsunami, mara hidaya na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Sikupigana vita, sikumwona mtume, sikuwa sahaba, sikuwa pengine tabi, lakini na sifa ya kuwa mkweli.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Pale mtaani watu wanajua Sheikh Ahmad Lali huyu ni mkweli na anajipamba na ukweli katika shughuli zake zote, japokuwa alkamalu lillahi.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, yeye atakuwa anaingia moja kwa moja katika kitengo hiki cha pili?
Ni dharura, ndio tukasema ni dharura tuzungumze hizi sampuli za ukweli, kwa sababu aweza huyo kwa mtaani akafahamu ukweli ni kusema tu peke yake, kwamba akiongea ongea ukweli, na sio ukweli upande huo peke yake.
Naam.
Hii ni moja katika sampuli za ukweli. Unapozungumza uzungumze ukweli.
Ukweli.
Kuna ukweli wa vitendo wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kuna wewe kwa mkweli katika mambo yako unaoamiliana na wenzako.
No wenzako.
Kwa hivyo ni vizuri tuzungumze hizi vitengo, kisha tumjue yeye atakuwa uko wapi. Je, ni katika wakweli kitengo hiki cha kuzungumza, au ni mkweli katika vitendo yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aweze kujipima. Lakini akumbuke yeye ashaamrishwa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Wakunu.
Ashaamrishwa kwamba kivyovyote vile, madamu wewe unamwamini Allah na mtume na unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jilazimishe na hili kuwa pamoja na wakweli.
Hakuna budi.
Sasa pengine unipe nafasi nizungumze hizi sampuli za ukweli, japokuwa kuna nukta muhimu ambayo tutaizungumzia baadaye, kwa nini mtume alihimiza sana na kwa nini mtume alikataza hili la kinyume chake la uongo.
Naam. Za ukweli. La urongo.
Tunapata kwanza, ahlul ilmi wametaja kwamba asidqi takriban ziko sampuli tano.
Naam.
Ya kwanza wanasema ni asidqu ma Allah, mtu kuwa mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni nini, Sheikh Muhammad? Mtu kuwa mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhalika bi ikhlasi alibadati lillah Subhanahu wa Ta'ala. Yale matendo yako unayafanya kiikhlas, matendo yako yote usiwe na riaa. Kwa hivyo huyu mwenye kutoa sadakati kuwa mkweli ni kuwa afanye kitendo kile cha sadakati kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Za Mwenyezi Mungu.
Ikiingia riaa ni mrongo katika kutoa kwake, sifa ya sidq, kwa sababu inatakiwa kwanza ni ikhlasul a'mal lillahi Subhanahu wa Ta'ala, amali yako zote uzitengeneze vizuri, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin.
Ashatoka katika sifa hii ya kwanza. Lillahi illa liyabudullaha mukhlisin.
Sasa unapofanya matendo yako kwa ajili ya Allah, hii ni asidqu ma'a Allah, wewe ni mkweli katika swala hili, mkweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuabudu wewe peke yako, wala si kushirikishi na chochote, na nafanya kwa ajili yako, sitaki sifa wala sitaki cheo wala sitaki madhi sifa, mimi nafanya kwa ajili yako, kwa sababu riaa ni mzito.
Kwa ajili yako.
Wewe utajitokeza katika madhari ya watu kwamba unafanya lillahi subhanahu wa ta'ala, na vishawishi vinakuja vinakutatiza, unajikuta mara umeteleza.
Umeteleza.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja imejificha riaa ni kama chungu mweusi usiku wa giza, unaita giza totoro, katika jabali leusi au jiwe leusi, au chungu utamchukua vipi?
Totoro. Ni ngumu sana kumtazama.
Ndo riaa hiyo imejificha sana. Kwa hivyo safisha matendo yako vizuri kwa ajili ya Allah. Unapofanya hivyo umeingia katika sifa hii ya asidqu ma Allah. Hii ni sampuli ya kwanza.
Naam.
Sampuli ya pili ni asidqu ma'a nas. Sasa hili uliloniuliza wewe pengine liko hapa, kwa sababu watu huyu ni mrongo, huyu si mkweli, kwa sababu tumechukua katika upande wa mazungumzo tu. Sasa hii inaitwa asidqu ma'a nas.
Manasi.
Unapozungumza na watu uwe mkweli, na hili Mtume ashalishiria, Ikiwa hukuwa mkweli unapozungumza na watu, umeingia katika sifa ya wanafiki. Mtume anasema ayatul munafiq thalath.
Thalatha,
Ni ngapi alama za mnafiki?
tatu, tatu, kadhaba,
Idha hadatha kadhaba, anapozungumza tu maa nas huzungumza urongo,
na ndio limewekwa sifa ya kwanza.
na watu jaji hapo, huyu ni mrongo kwa sababu ametudanganya jana. Wanaangalia katika mazungumzo tu. Hii inaitwa asidqu maa nas. Akikosea huitwa alkidhb, sio amesema urongo.
Naam, amekosa.
Sasa unapozungumza na watu chunga, lazima uwe mkweli. Unaposema urongo umeingia katika hadithi. Anapozungumza hudanganya, hasemi kweli. Aya, alama ya pili, wa idha waada akhlafa, akitoa waadi, maagizo hatimizi.
Idha kadhaba akhlafa, hatimizi.
Wa idha atumina khana, akiaminiwa.
Hana, hufanya hiana
Sasa tuchukue hili moja kwamba anapozungumza husema urongo, hiyo ni moja alama ya mtu mnafiki. Na munafiki kesho mbele ya Allah uko katika adhabu kali, fi darki al-asfali minan nar, ni katika wale chini kabisa.
chini kule, walio chini zaidi,
Na walikuwa wakimpatia mtihani mtume hawa wanafiki, wanatoka na mtume katika vita vya kheri, kisha njiani wanarudi Ubay bin Salul.
kina Abdullah bin Ubay bin Salul.
Kwa hiyo utapata mtume akalikemea hili la urongo na kukhalifu ahadi na amana ukaifanya khiana, ni katika miongoni mwa alama za mtu mnafiki.
Mnafiki.
Lakini kwa munasaba wa maudhui yetu tushike hiki kifungu cha alama ya kwanza kwamba asidqu ma'a nas, kwa sababu ikiwa huna hiyo tabia utaingia katika unafiki.
Tunashika
Hii ni sampuli ya ngapi?
ya pili,
Ya pili. Asidqu ma'a Allah, ya pili asidqu ma'a nas.
asidiku manas.
Ya tatu unapata asidqu ma'a nafsi. Nafsi, uwe mkweli katika nafsi yako. Unatakiwa uwe mkweli katika nafsi yako. Muislamu hatakiwi awe yeye mwenyewe hujidanganya. Yeye mwenyewe anatakiwa awe mkweli, kwa sababu ikiwa utakuwa wewe mwenyewe hujiamini, ni mtu wa shakashaka. Na Mtume ashatuambia da ma yaribuka ila ma la yaribu, jambo ambalo unaloshaka nalo liache.
Naam, liache.
Kwa hivyo wewe mwenyewe uwe mkweli wa nafsi yako. Na tukizungumza ukweli wa nafsi yako ni kwamba ukubali pia zile aibu zako upate kuzirekebisha, ukubali yale makosa yako uweze kujirekebisha. Wewe mwenyewe ujiambie, mimi nina aibu fulani lazima nitengeze, mimi nina makosa fulani lazima niyarekebishe.
Yarekebishe
Unapofanya hivyo na ukarekebisha, wewe unaitwa asidqu ma'an nafsi, mkweli wa nafsi yako mwenyewe unajirekebisha kuwa hivyo. Kinyume hapo utakuwa unajidanganya, itakuwa wewe ni unajidanganya nafsi yako, na kumbe wewe una matatizo.
nafsi yako.
Kama tuambiana, wewe unajidanganya bure, wewe uko hivi, wewe hujiangalii tabia zako, wewe uangalia watu, kwa sababu wewe ulikuwa huna ile asidqu ma'a an-nafs.
Watu wameangalia na nafsi.
Hii ni ngapi hiyo?
Ya tatu,
Ya tatu. Ya nne ni asidqu fil hadith, katika kusumulia. Na hii ni tofauti na ile ya pili, asidqu ma'a an-nas. Ile ni asidqu ma'a an-nas, hii ni asidqu fil hadith.
hadithi.
Unaposumulia jambo, basi lile jambo liwe la ukweli. Yaani usiwe ni mwenye kuhadithia watu kwa kila unalolisikia. Yasemekana, yasemekana,
Ukiulizwa tupe ushahidi, asema na mimi niliambiwa, na mimi nilisikia,
ushahidi hakuna. Na mimi nilisikia tu, wapi? Hakuna kitu. Sasa huyo ni mtu ambaye hana sifa ya asidqu fil hadithi. Katika kusumulia maneno au maelezo au habari, ni mtu mrongo.
au pengine shekhe
Na hapo ni hatari, kwa sababu yaweza mtu akaleta habari ikawa kumbe ni habari ya urongo, ukaleta ufisadi katika mujtama. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
fasiku tabayanu,
Kwa nini fatabayyanu? Kwamba huyu mtu hana asidqu fil hadithi, ni tabia yeye akija huzungumza
linalokuja akilini kwake.
twende tu, na pengine yeye anajua kweli hili linalozungumzia haliendi na waqi, lakini kufanikisha baraza.
Baraza baraza.
Kwa utapata tuna mtihani kama huu. Hiyo ni ngapi Sheikh Muhammad imechukua?
Ya nne,
Ya nne. Kisha kuna hili la mwisho kubwa sana ambalo wengi tunateleza, asidqu fil muamala, ukweli katika kuamiliana na watu. Na hapa nitatoa mfano mmoja katika sehemu ya muamala. Muamala katika milango yetu ya kifiqhi tunaposema kama masala ya albay wa shira, kununua, kuuza, watu hapo utapata si wa kweli. Utaingia kwa duka ya mtu utakwambia hii quality yake number 1, hii kadha kadha, hii kadha kadha.
Anatumia alfadhi zile za urongo kufanikisha biashara yake.
Jambo lake
Huyu mtu hana asidqu fil muamala, yeye bali itakuwa ni kadhabun fil muamala, ni mrongo katika biashara zake.
Katika kuamiliana na watu.
Pangine zile za aibu amezificha ficha, taaban. Hizi bwana nimesafiri nazo juzi, ni mali ya juzi imeingia kutoka Dubai. Kumbe ni stoki iliyokaa store mwaka jana haikununuliwa pangine wakati wa sikukuu.
Ama mtu akwambie bana, mimi nimekupunguzia mpaka shilingi 1000
Hapa mimi sipati chochote.
Ni bei tu nakuuzia kwa bei nilionunua.
Sasa na ametumia alfadhi ambazo yeye anaona anamvutia mteja, lakini anamdanganya mteja, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi. Kwa hivyo lazima tuwe na asidqu fil muamala, ukweli katika biashara zetu, ukweli katika kuuziana, ukweli katika mambo yote ambayo tunatangamana katika mujtamaa. Hii nyumba mashallah, hii nyumba kisasa imejengwa madhubuti, kumbe umetumia chuma zile za D8 na D6 hapo, hafifu, baada ya muda nyumba inaanguka.
chuma hafifu
Tuwe na ukweli katika mambo kama haya. Hizi ni sampuli tano Muhammad, katika sampuli za ukweli. Naam.
Sheikh Muhammad Lali, tutaomba mwelekezi ananiambia tuchukue mapumziko mafupi, tupishe matangazo kutoka katika chumba chetu cha matangazo, alafu tutakirejea tutakuja kujenga maswali, tutakuja kujenga hoja katika hizi vipengele vitano vya ukweli. Usiende mbali, kipindi ni Mahasinul Akhlaq tukiwa naye Sheikh Ahmad Lali. Mada ya leo ni asidqa ama ukweli. Endelea kuwa nasi katika awamu ya pili.
Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora. Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi Nikukaribisha
Wabarakatuh. Nikukaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika awamu hii ya pili, awamu ya funga kazi ambayo itakupa ufasaha zaidi katika kuvichambua
vipengele vitano. Kama ndio mwanzo unafungulia runinga yako, kipindi ni Mahasinul Akhlaq tukiwa naye Sheikh Ahmad Lali akimshikililia Chief Kadhi wa Kenya Abdul Halim Hussein Athman katika kile kipindi cha Ongea na Chief Kadhi, lakini bado tunabadilisha tanga kidogo kutokana na kuwa Chief Kadhi hayuko, tumempa majukumu Sheikh Ahmad Lali kukujuza, kukufahamisha, kukuelimisha na kujenga imani yako zaidi katika masuala mbali mbali, ambapo leo tunazungumzia masuala mazima ya sidka, ukweli. Katika awamu ya kwanza tumeizungumza tukaifafanua ukweli, tukaitolea aya na hadithi zinazopeana umuhimu wa mtu kuwa mkweli. Pia tukaja tukaona hadhi na kipengele ama level ya mkweli atakayokuwa nayo ama sifa ya mtu mkweli atakuwa nayo siku ya Kiyama. Tukaja tukazungumza vipengele vya ukweli kulingana na wanazuoni wa dini ya Kiislamu, ambapo Sheikh Ahmad Lali kwa haraka haraka tu kugusia kwa faida ya wewe mtazamaji wetu mpendwa ambaye unafungulia runinga yako Kwa sasa ni kwa kipengele cha kwanza ni asidku ma'allahi, ukweli kwa Allah. Uwe na ukweli kwa Mwenyezi Mungu katika vitendo vyako, haswa katika ibada zake ambazo ametuamrisha sisi kama waumini kuvifanya. Ya pili tukaja tukazungumzia ukweli na kwa watu, kwa ajili ya kile unachokizungumza kwa watu wako wale wa karibu na watu wote kwa ujumla. Ya tatu tukaja tukazungumza ukweli wa nafsi ama ukweli wa nafsi yako. Tuna ule msemo tuna wingi tunapenda kuutumia, we unajidanganya, ni kuwa umekosa ile sifa ya ukweli wa nafsi yako. Ya nne tukazungumzia ukweli katika kusimulia, ambapo ni utofauti katika hili la nne na lile la pili la ukweli katika watu. Katika ukweli katika simulia ni yale utakayosimulia watu yawe na ukweli haswa kwa wakati unaoendana. Na mwisho tukaja tukazungumzia na kufafanua ukweli katika kuamiliana na watu. Tuanzie hapa Sheikh Ahmad Lali, ukweli katika kuamiliana na watu.
Naam.
Tumeviona vipengele haswa wanabiashara.
Naam.
Mtu akwambie bana, mimi hiki nimenunua tu kwa bei, ama nakuuzia kwa bei ile nilionunua. Na hapo nyuma kuwa tumezungumzia ikiwa mtu hatakuwa na sifa hii basi atakuwa na sifa ya uongo.
Ya urongo. Naam.
Hili la kuamiliana na watu linaathiri vipi jamii?
Mwanzo tukija katika hili swala ambalo tunalizungumzia katika biashara, mwanzo tukubali kwamba lau utakuwa mrongo katika biashara yako, baraka tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa. Pili, watu watakuwa hawakuamini tena, ile thika atakuwa hakuna tena. Huyu bwana ameisifu biashara yake, tumenunua kwa ghali na kama alivyoisifu ni quality ni mzuri, lakini baada ya muda imeonekana si kitu cha maana. Sasa hata hao wateja ambao wewe ulikuwa unafikiria kuwavuta kwa haraka katika biashara yako watakukimbia, kwa sababu wanadamu wapeana habari wao kwa wao.
Na habari huwa zinasambaa haraka haraka.
Mimi zinasambaa, mimi nimenunua na ndio hali ndio hii. Na japokuwa tunajaribu kuweka ule usaidizi. Usaidizi ni kwamba kuna vitu vingine katika kuuziana ni kwa kuna ile tunaandikishana kama guarantee ile kwa muda kwamba unaweza kuregesha baada ya kuona ina tofauti.
Mtu anakuambia ni warrant.
Ni warranty nimekupatia mwezi mmoja, mwaka mmoja, wengine waandika miaka miwili. Na ukiregesha kule utapata huregeshewi pia nyingine mpya, watakwambia ni hii ni ambayo ulitumia, hata tuiregeshe kwa mafundi waitengeze, kwa sababu na sisi pia tume. Kwa hiyo utapata vitu kama hizi naenda rudi, na imechangiwa na ulimi wako kwa mara ya kwanza kwamba umeisifu na umeitaja ni quality, mtu ukamvutia, kumbe vitu kama vile vina matatizo. Tunaweza kusema pengine hata wewe ulionunua pia nao pia ulidanganywa huko kutoka juu. Pengine wewe pia nao ulidanganywa wakati unanunua kwa jumla ukazichukua kwa wingi. Lakini wewe pale unapouza, uza kwa ukweli, bwana, hiki kitu bei yake ni kadhaa. Lugha za kutaradhiliana, kupunguziana ni haki ya mwenye kuuza na mwenye kununua. Wakishakubaliana biashara imeshakwisha pale. Iliyobakia sasa ni swala la ihsani, kama itakuja kwamba kitu hiki kimeharibika na nimekichukua kwa muda mfupi, ingie katika mlango wa ihsani, namna kusaidiana kurekebisha kitu kama kile. Lakini hizi alfadhi ambazo tumezitumia tukamhamasisha mteja mpaka kununua, hatukumwambia maneno kweli, TV hii inauzwa kwa bei fulani, bana, uwezo wangu mimi ni uwezo fulani, bana, haiwezekani kwa sababu hii ni quality yake ni kubwa sana, hii sijui kuna kitu fulani.
Naam.
Ukamhamasisha mpaka akaona afadhali niongeze ile pesa kwa bei unayotaka wewe, kwa sababu umempatia maneno mazuri, na kumbe sio hivyo.
Mpaka kanunue.
Au kwa lugha hii ya udhahiri ambaye wazi utaona umeingia direct katika urongo, mali umeifungia kwa stoki ya miaka miwili, kisha useme leo ndo stoki hii imeingia ni mpya, hizi zimeingia leo, wakati umeiweka kwa store. Na kama mnavyojua kuna wengine huficha biashara zao mpaka zikifika pale mahali pengine bei zimepanda vizuri, sasa ndio inatumika lugha kwamba hii ni mali ni mpya, na kumbe ilikuwa ametegea.
Zimepanda.
Ni mali ya zamani aliyoinunua kwa bei ambayo pengine ni hafifu zaidi, kisha amekuja kutumia uongo ule katika biashara ya sasa. Kwa ndio tukaambiwa tuwe asidqu fil muamala, tuwe na ukweli katika kuamiliana, katika kuuza, katika kununua, tuwe wa kweli.
Kuamiliana.
Hili ni muhimu sana, liko katika maisha yetu.
Na hili lingine ambalo umelizungumzia ambayo ni asidqu ma Allah, hili ni kubwa, na hili ndio tumelianzia mbele, kwa sababu sisi tumeletwa hapa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuwe wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Na muamala ni nyingi, na muamala nao pia ni nyingi, sio bei na peke yake kununua na kuuza.
Kwenye biashara peke yake.
Kuna muamala hata wa nyumbani baina mume na mke, lazima wawe wa kweli baina wao wawili, wameshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangamano lile kuwa lenye kudumu mpaka kupatikane muamala mzuri na wewe una ukweli katika kati ya watu hawa wawili ambao wameshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa utapata muamala ni mkubwa. Vile vile mwalimu hata kwa mwanafunzi ni asidqu fil muamala, amiliane mwalimu na mtoto wa mwanafunzi wake kwa ukweli, kile anachomfundisha kiwe ni cha usawa.
Naam.
Hii ni asidqu kadhalika fil muamala, unampatia elimu yenye kumnufaisha.
Yenye kunufaisha.
Na itaingia vile vile katika mlango wa kwanza katika asidqu ma Allah, unafundisha elimu ile ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Kwa hivyo la ukweli ni kubwa, Muhammad Khatib, ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kubwa sana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Mtume wakati mmoja alikuwa amekaa katika hadithi ambayo ni maalum, akawaambia maswahaba zake, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, siwapi habari nyinyi na madhambi makubwa makubwa? Akarejelea tena hadithi, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Kasema maneno haya mara ngapi?
Mara tatu.
Matatu. Maswahaba akasema bala ya Rasulullah, tueleze, umetaja hili neno mara tatu, ionyesha kuna mazito. Akaanza la kwanza, Mtume akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
La pili akasema wa uququl walidain, na kuteta na wazazi, ambayo tumezungumzia katika darasa iliyopita katika al-ihsan ila al-walidain, kuteta na wazazi wawili ni katika madhambi makubwa makubwa.
Wawili wiki iliyopita. Makubwa
Mtume alikuwa ameegemea mahali kama kujinyosha. Hili la tatu Mtume akaketi,
kwa uzito,
alikuwa amekaa, maswahaba akasema hili linalokuja ni zito. Haya mengine ametaja ikiwa amejitegemezea mahali, tegemea mahali, alishraku billah, uququl walidain.
ametegemea
Lakini la tatu Mtume akakaa kwa sababu hili ni zito na watu wamezoea, kwa hivyo latakiwa lirekebishwe. Akasema wa qawlu zur,
na kusema uongo.
uongo. Kwa utapata limehesabiwa pia hili ni katika akbarul kabair. Na katika riwaya nyingine inaingia wa shahadatu zur, na kutoa ushahidi wa uongo.
Ambapo siku hizi imekuwa ni jambo la
Unachukuliwa unapeleka katika mahakama, unatoa ushahidi, mimi nimeshuhudia, mimi najua huyu alimuuzia kweli, huyu alifanya kadhaa. Bora wewe upate fungu lako, ushashikishwa.
lako,
Lakini ulilofanya ni kubwa. Pengine kuna yatima hapo amedhulumika haki yake kwa wewe kutoa ushahidi kwamba ni kweli babako tulishuhudia alitoa maagizo kadhaa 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 kadhaa, kwa hivyo mtoto akakosa haki yake babake kama yatima.
ushahidi wako.
Umefanya kubwa lenye kudhuru society. Kwa hiyo Mtume akakaa, yale mengine alikuwa ameegemea, lakini hapo akasema hapa lazima tukae, ndio akasema kaulu zur. Kwa utapata katika mafunzo ya Uislamu, katika mahasinul Islami, Uislamu umekenya pakubwa hili la urongo, na ameliweka Mtume ni katika kabairu dhunub, madhambi makubwa makubwa. Sasa tutosheke na hizi hadithi za Mtume Muhammad sallam aliposema wa iyyakum walkadhib, na watahadharisha na hili. Na hadithi hii ya pili anasema minal kabair, ni katika madhambi makubwa.
Makubwa.
Kwa hivyo tuwe wa kweli ma Allah, tuwe wa kweli maa nas, tuwe wa kweli maa nafsi. Aibu zako uzirekebishe wewe mwenyewe, makosa yako yarekebishe. Ukifanya hilo utakuwa wewe ni mkweli wa nafsi yako, ina maana uko tayari kujirekebisha, na hilo ndio sawa. Huwezi kuwarekebisha wenzako wakati wewe pia una matatizo. Allah ashakwambia katika Qur'ani, lima taquluna ta'muruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala taqilun.
Mala tafalun watanasawna anfusakum.
Kwa jirekebishe. Sasa asidqu ma'a nafsi ni kwamba wewe unajitazama, na kama ilivyokuja, ikiwa wewe unataka kutaja aibu za mwenzako, fadhkur uyuba nafsika, kwanza taja aibu za nafsi yako, Jirekebishe huko.
Kwanza unaangalia
Ndio sasa uangalie na kwingine nao unaporekebisha. Unapofanya hivyo na ukarekebisha kweli, wewe utaingia katika sifa ya asidqu ma'a nafsi. Na hili ambalo pengine Muhammad tulieleze ndani zaidi, mambo mingi huletwa ufisadi katika mujtama kupitia habari za urongo ambazo tunapeana. Anaweza kasababisha kavunja hata nyumba kupitia urongo. Nimemwona bwana mahala fulani, nimemwona bibi mahala fulani, nimeona hiki, nimeona kile, ukaleta ufisadi mkubwa katika nyumba. Na mwenye kuchukua hana subra kupeleleza, akachukua moja kwa moja. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia sio kila habari inabebwa, kwanza tufanye upelelezi na utafiti wa kutosha.
Utafiti.
Ndio akatuambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Fatabayanu.
Na hii iko katika kitengo gani tumesema? As-sidqu fil hadithi, uwe mkweli katika kusumulia.
Kusimulia.
Sio kila neno lirushe moja kwa moja, bora watu barazani wafurahike, wacheke. Ikiwa ni comedy zako waambie bana, hii si ya ukweli, ni vichekesho, maneno ya kufurahishana. Lakini bwana kunasemekana kadhaa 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 kadhaa, na watu wachukulie, na mwingine anamwambia mwingine, na mwingine anamwambia mwingine. Hayo ni matatizo. Na kuna watu wapenda hadithi kama hizo, ambazo wakikaa katika mabaraza hupenda kuweka hadithi kama hizo za kufurahisha baraza zao. Hawa wataingia katika urongo wa kusumulia, na madhambi yake ni haya ambayo tumeyazungumza. Kwa utapata sampuli ni hizi tano, Sheikh Muhammad, na ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, na fadhila Mtume ashataja na Mwenyezi Mungu ashataja. Mimi nitakurudia wewe leo kama mwenye kuniuliza, fadhila ya kwanza Mwenyezi Mungu aliitaja kwa mkweli ni ipi?
Atakuwa karibu na manabii,
Alhamdulillah. Ya pili Mtume akasema tutaenda wapi?
kuingia Subhanahu wa Ta'ala,
Katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema ukweli unatupeleka katika albir, wema, na wema unatupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na wema unatupeleka katika pepo.
Kwa hivyo tukijilazimisha na ukweli twapata mazuri mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukikusudia urongo na kujilazimisha kusema urongo tunaelekea katika moto aloandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanafiki na hawa wenye sifa kama hii ya uongo.
Sheikh Ahmed Lali, baada ya kufafanua hivi vipengele viwili,
Naam. Naam. Naam.
je, ni pengine ni muda mwafaka kusema uongo umechangia pakubwa zaidi katika mujtama kuharibika?
Naam. Naam. Mbali na uongo mengi tunaona yameharibika katika mujtama, lakini uongo ni moja katika yale ambayo inaleta ufisadi. Kama nimekutaja katika hadithi hii ya Mtume kwamba aliposema qaulu zur, hii inaleta ufisadi mkubwa katika mujtama kwa sababu inatumika sana katika mahali pa kutolea ushahidi. Mtu atadhulumika haki yake, na pale kunapohitajika katika mahakama ni mtu apatikane ushahidi anapozungumza, na pale waapishwa, niko tayari, haya ninayosema ni ukweli kwa akili yangu timamu, sijalazimishwa, sijaamrishwa, sijahongwa, yeye kusema maneno hayo, anasema niko sawa, na mwenye kuchukua anachukua kwa ushahidi kama huo. Lakini ni hatari. Tazama ile kadhia ambayo ilikuja katika ufisadi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alipokuwa ameona matendo mabaya kwa mkewe akakosa ushahidi, alitaka achukuliwe hatua za kisheria, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta njia za ule bwana kuweza kufahamika kwa lile lile ambalo amelishuhudia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wakawa ni wenye kuapa mayamini. Mwanamume akaapa mayamini ni kweli, kajapiza laana. Mwanamke naye akaapa kajapiza laana. Walipoondoka Mtume aliwaambia, endeni, kati ya nyinyi wawili Mwenyezi Mungu ajua nani mkweli na nani mrongo. Sasa utapata ufisadi ulikuja mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja anajitetea asiingie katika hadi, katika min hududillah, katika zile hadi za Allah Mwenyezi Mungu alipopanga.
Kuwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wakatoka. Huo ni ufisadi ambao adhabu zake ni mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ikavunjika. Umeona? Haya, sasa mkadirie na huyo ambaye pengine ameleta ufisadi wa huo katika mujtama, amechukua picha ya mwanamke huu. Maana siku hizi alhamdulillah watoto wa sasa wamekuwa na taaluma za elimu mbalimbali za hizi teknolojia. Uchukuliwa picha kama huu na huu ikaunganishwa, haya mtazame mke wako ndio huyu mbele ya fulani katika mat'am fulani, hoteli fulani, japokuwa elimu ishafahamika kwamba iko njia kama hiyo. Lakini Ingeleta uongo ule, ingeleta ufisadi mkubwa, na pengine asioelewa na elimu kama ile ingevunja ndoa yake, akashika mazima.
Naam. Akashika mazima mazima.
Kwa hivyo ni ukweli unasaidia katika kurekebisha mujtama, na urongo pia unachangia pakubwa kuharibu mujtama. Katika masala yote hayo tulizungumza, kuhadithia, kuzungumza, katika kuamiliana katika biashara, mambo yakiharibika ikiwa imetumia urongo, imeingia katika pati ya kuchangia mujtama wetu kuharibika. Hili ni moja, lakini ni mengi ambayo yapo katika mujtama ambayo yameharibiwa na akhlaqi zingine mbalimbali.
Kuharibika.
Naam.
Pengine Sheikh, turudi katika kile kipengele cha kwanza ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitulazimisha sana sisi umma bora kuwa tunaamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya katika kujinasibisha, katika kujilazimisha, katika kuwa na ufasaha zaidi katika swala zima hili la ukweli.
Naam. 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 Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazimisha waumini wa dini ya Kiislamu kuwa wakweli?
Ameitaja katika hadithi Mtume Muhammad sallam, hadithi ambayo tumeanza nao, alaikum bisidq, kwamba jilazimisheni na hili la ukweli, kusema kweli, kuona vitendo vya kweli. Mtume akataja sababu, akasema kwa sababu ukweli unakupelekea katika wema, na wema unatupelekea kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hilo tayari Mtume amehimiza, kwa sababu sisi ni kumwabudu Allah, kesho Allah atulipe kwa waliofaulu pepo na waliofeli motoni. Kwa hiyo Mtume akatutoa katika maisha yetu ya kidunia moja kwa moja kuikimbilia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja ni hilo ametaja katika hadithi kwamba sababu ya ukweli na kuhimiza hili ni kwamba ukweli unatupeleka katika pepo. Hili ni kubwa mbele ya Mtume Muhammad sallam. Yatosheleza ili swala, halina jawabu lingine. Kwa nini Mtume ahimize ukweli katika maisha yetu? Ili tufikie wema, na wema tufike katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika pepo. Asante sana Sheikh Ahmad Lali. Mwana Kidodi, network coverage haiko sawa since jana live. Asante sana, tumeendelea kutake note Mwana Kidodi na wafundi mitambo wetu wanaendelea kung'ang'ana kwa sababu ni tatizo la Afrika Mashariki, ni tatizo ambalo limekumba nchi kadhaa kutokamana na interneti katika hizi nchi, kutokamana na ile kukatika kwa zile nyaya cable kubwa za usambazaji wa internet katika eneo hili la Afrika Mashariki. Sheikh, tukimalizia nasaha yako kuhusiana na hili.
Naam. Kwanza kabisa sisi kama wazazi tabia hii njema ya ukweli tuanze kuwafundisha watoto wetu wakiwa majumbani, na vile vile tuwe na mfano mwema sisi wenyewe wazazi tunapoahidi vitu mbele ya watoto wetu tuwe wa kweli, kwa sababu na sisi pia tunateleza. Urongo unaanza kukua pale majumbani. Mtoto wako ikiwa amefanya kitu kizuri na umemwahidi mathalan jambo fulani, basi timiza, iwe ni ukweli yale ambayo umeyasema. Vile vile uwe na wewe pia mzazi uwe na asidqu ma Allah, kwamba unaonekana ni mkweli pia, ibada unazitekeleza vizuri kweli, mtoto anaona babangu au mamangu anasimama imara katika hili swala ambalo ananiamrisha. Hili ni kubwa, asidqu ma Allah. Vile vile tuwahimize watoto wetu nje, pia na wawe wa kweli katika kuamiliana na majirani, kuamiliana na wenzao, pia wawe wa kweli. Na sisi wenyewe kama wazee tujipambe na sifa kama hii ya ukweli. Na sisi tunafeli, Sheikh Muhammad, tunaona na hivi vyombo vya leo tunaweza kusema vimechangia, hivi vyombo vya leo kama hivi simu vimechangia, utapata sisi tunafeli pia wazazi. Bwana yuko wapi Sheikh Muhammad? Ah, bwana mimi nafika sasa hivi nishakaribia, niko mahala fulani.
Kumbe hata matatu hujapanda.
Wa fi wadi wa fi wadi nar. Kwa hivyo turekebishe, tuwe wa kweli. Ukweli unapendeza katika mujtama, ukweli unapendeza mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda hawa wa kweli na anaupenda ukweli. Sasa ukweli wako ndio utakusaidia katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu atatia taufiki kwa kusema kwako ukweli kufaulu katika yale mambo ambayo unahitaji. Lakini ukitia udanganyifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufedhee na utaibika na utaonekana ni mtu duni katika upande wa akhlaq. Kwa hivyo Uislamu unatuhimiza mahasinul akhlaq, na mmoja katika akhlaqi njema ni mtu kuwa mkweli, wa huwa qaulul haq, ni kusema neno la haki. Ndio wale wakasema katika hadithi imekuja, sema ukweli japokuwa Ni uchungu.
Ni uchungu.
Useme tamstiri huyu mwenzangu, huyu ndugu yangu Muhammad, nikitoa ushahidi hapa atafungwa miaka fulani, atakuwa ni wenye kupokonywa neema kama hii. Basi ukatoa ushahidi, ndugu yangu bwana, nimefanya yale kwa ajili yako wewe tu.
Umesahau kuna Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala, umemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwe wa kweli katika mambo yetu yote, kwa ukweli tutafaulu.
Asante sana na kushukuru Sheikh Ahmad Lali kwa wakati wako kuwa nasi kuanzia ile mida ya saa 2:40 hadi tumesalia na dakika moja tu hapa, lakini ni kukuache na kukushukuru kwanza wewe mtazamaji wetu mpendwa kwa kuwa nasi, kwa kuungana nasi licha ya kuwa na changamoto ya kiintaneti, lakini mwelekezi wangu ananiambia na kuniashiria kuwa kipindi hiki kitakuwa marudio moja kwa moja sahihi tu muda kitakapomalizika hii live, basi kipindi hiki kitarudiwa tena na utakipata kwa ufasaha zaidi katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini na kuacha na hili kubwa la kuwa mkweli ni mpenzi wa Mungu. Nisikuwasahau na kuwa wiki iliyopita siku ya Ijumaa katika msikiti wa Masjid Yusuf, shekhe wetu kipenzi cha wengi Sheikh Ali Abubakar alikuwa mtoa hutuba ya mada mwisho wa dhalimu, ambapo mada hii kutokamana na muda wa hutuba ile haikumalizika. Hivyo basi tunawaomba na kuwaalika tena Waislamu kote katika kaunti ya Mombasa na viunga vyake, na hata katika wale wanaoishi katika maeneo ya Bonje kule Mariakani na viunga vao, kuwa bado hutuba hii awamu ya pili ama part 2 itakujia moja kwa moja katika msikiti wa Masjid Yusuf siku ya Ijumaa. Hivyo tunakuomba uhudhurie Ijumaa ya wiki hii kuanzia saa 6:30 mchana. Hutuba ya Ijumaa itatolewa tena bado na Sheikh Ali Abubakar akiendelea kumalizia hutuba aliyoanza wiki iliyopita yenye maudhui yenye mada ya mwisho wa dhalimu. Lakini kwa wewe ambao uko mbali na kaunti hii ya Mombasa, fursa bado ipo, fursa adhimu kwako kuitazama hutuba hii moja kwa moja live, loud and clear kutoka Masjid Yusuf Migadini kuanzia saa 6:30 kupitia runinga yako inayokuwa kakasi, runinga yako unayoipenda zaidi ya Al-Hajar TV. Kila lilokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo tukiwa naye Sheikh Ahmad Lali tukizungumzia masuala mazima ya ukweli katika kipindi cha Mahasinul Akhlaq. Mie daima ni Mohamed Atibu Abdallah ndio langu jina, lakini ukiona ndefu sana napenda kuniita presenter 001, takuitikia bila kinyongo. Fi amanillah, uwe na usiku mwema. Usisahau kuendelea kusubscribe katika channel zetu ili usipitwe na mengi tuliyokuratibia.